Kumfanyia.
Basi kama kawaida yetu kwamba siku zote huwa tunakwenda katika maparokia mbalimbali kwenda kupokea zile nyimbo za Kidominika zile, na leo ndio kama hivyo, unaona nimetoka safari ya mbali, tunakuja moja kwa moja kwa ajili ya kwenye kanisa la parokia ya Mji Mpya Relini, parokia Bikira Maria Mama wa Huruma. Kama unavyoona bango, kuna kuonyesha bango moja kwa moja hapa kwamba ujue kwamba tupo kwenye jimbo kuu la Dar es Salaam, parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma. Sasa moja kwa moja nakupeleka kanisani sasa hivi. Sijakusalimia bado. Tumsifu Yesu Kristo. Leo kuna mambo mazuri sana utakuja kuyaona ambayo kwa kweli wewe mwenyewe utakubaliana nayo. Na ingia moja kwa moja kanisani ili tuende tukaone vitu vile ambavyo nilikuwa nimekuahidia kwamba nyimbo za Dominika. Ndio nafungua geti hivi niingie moja kwa moja huko ndani kwa ajili ya kwenda kufanya ile kazi ambayo kwa kweli kanisa linatutuma kwa ajili ya uinjilishaji, na Yesu Kristo mwenyewe ndio mapenzi yake. Sasa naingia moja kwa moja kwenye kanisa niliyokuambia la Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Relini. Nafikiri hujawahi kufika huko. Ukiteremka Gongo la Mboto kama unatoka mjini, basi unateremka tu pale unauliza tu magari au bajaji zinazokwenda Majohe kwa Ngozoma huko, lakini kote huko utafika, au Majohe Rada, lakini unafika moja kwa moja. Sasa nakupeleka sasa kanisa ndio hilo unaliona mwenyewe huko mbele huko. Mimi naelekea sasa moja kwa moja. Sasa kama nilivyokuonyesha, umeliona kanisa na mazingira yake kwa ujumla. Sasa ndio nakwenda moja kwa moja kupeleka kwenye kwaya. Maana kama kawaida tunafahamu kwamba sisi huwa mambo yetu ni nyimbo za Dominika. Na hii ni Jumapili ya ngapi? Ya 5 ya mwaka C. Sasa nakwenda moja kwa moja kwa wanakwaya ili nikakuonyesha vitu vyao wanavyofanya kule. Na wewe karibu, usiondoke. Nakupeleka moja kwa moja sasa hivi. Twende. Mtazamaji, kama vile vile nilivyokuwa nazungumza siku zote katika nyimbo za liturujia, na tumekuwa tukizungumza habari za nyimbo za Dominika, na kama nilivyokuambia tangu mwanzo kwamba leo nimekuja katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Relini kwa ajili ya uinjilishaji. Nyimbo za Dominika kama utakavyokuwa utakuja kuwasikia wanakwaya jinsi wanavyotuimbia. Nia yote ni kumsifu Mungu katika roho na kweli. Na nyimbo zote hizo siku zote katika mambo ya liturujia, kama unavyofahamu kwamba Kanisa Katoliki limetengeneza utaratibu ambao unaostahili kwamba makamu wa paroko au paroko msaidizi yeye ndio siku zote anakuwa mkuu wa liturujia. Na hivi hapa sasa hivi hapa naye makamu wa paroko nataka niongee naye, nimuulize maswali machache juu ya liturujia kwa ujumla, maana yeye ndiye anajua kabisa kwamba liturujia wapi inapopwaya, wapi inatakiwa ikamilishwe, na changamoto mbalimbali ambazo pengine yeye anafanya nini, anazifahamu. Baada ya hapo sasa nitakwenda kwa wanakwaya tusikie vile vitu ambavyo wameviandaa. Yeye anaongoza, alafu wanakwaya sasa wakishafanya vitu vyake pale, tunaunganisha pamoja, tunafanya kitu kilichokuwa kizima na kuleta moja kwa moja kwa paroko msaidizi hapa. Mimi sio wa kumzungumzia jina lake. Yeye anatakiwa ajitambulishe mwenyewe, kwa sababu kwanza huwa anapenda sana lafudhi yake. Lafudhi yake yani huwa naipenda sana lafudhi yake. Sasa umsikie mwenyewe anapozungumza, kuna kitu fulani kanatoka kwenye ulimi, basi mimi nakapenda sana kana. Sasa tumsifu Yesu Kristo bwana.
Milele amina.
Pole na majukumu.
Asante, asante sana, nashukuru.
Ndio waumini wanakutizama sasa hivi. Naomba ujitambulishe mwenyewe. Mimi napenda ujitambulishe mwenyewe, wakusikie jina lako na uko katika parokia gani katika masuala haya ya uinjilishaji, hasa katika hili Dominika ya 5 ya mwaka C katika masuala ya kiliturujia kwa ujumla wa kanisa. Karibu Father.
Ndugu wapendwa, naitwa Padri Francis Indumuli, mwanashirika wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale au Fransalians. Mimi ni paroko msaidizi wa parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Huruma, Mji Mpya Relini.
Ndio Father. Pole na majukumu kwanza.
Asante sana, tunashukuru Mungu.
Mimi nashukuru kwamba kwa sababu nakufahamu vizuri. Kwa sababu na mimi ni parokia yangu hii, huwa nasali hapa. Kwa kweli huwa unanipa burudani sana wakati unapokuwa unaongoza ibada yako. Ni nini kinachokupaka ile furaha ya namna hiyo? Unakuwa na furaha zaidi ya waumini katika uongozaji wako wa ibada. Nini kinachokufanya hivi?
Yaani mimi kama kuna furaha ambayo imo ndani ya moyo wangu ni wakati wa kuadhimisha misa takatifu. Kama kuna furaha ambayo ninaiona ni wakati wa misa takatifu. Naipenda sana na huwa najiandaa sana, nachukua muda najiandaa. Jumamosi silali, naandaa mahubiri yangu kuhakikisha ya kwamba waumini wangu wanaondoka na kitu.
I see.
Ndiyo, ndiyo.
Safi sana Father. Na kwa kweli hawajakosea. Naweza kusema kabisa kwamba hawajakosea kukuweka wewe kuwa paroko msaidizi. Liturujia kwa kweli iko vizuri, nimeiona. Na masuala ya uimbaji nimekuona unapenda sana ukiwa kanisani, yani wewe unaburudisha zaidi kuliko hata waumini, hata kuliko wanakwaya. Na hii kwa kweli inampendeza Mwenyezi Mungu. Vipi changamoto za kiliturujia ambazo unakutana nazo katika uongozi wako sasa?
Asante. Changamoto ambazo nakutana nazo wakati mwingine ni kwamba unakuta ya kwamba wanakwaya wameandaa nyimbo zao lakini hawajapitia maandiko matakatifu yanasemaje, maandiko ya siku hiyo. Ndio maana mara nyingi mimi napenda kuinjilisha kwa njia ya kuimba. Kwa hiyo napitia masomo, nachukua mstari na napata wimbo ambao unazungumzia mstari huo. Kwa hiyo nikija kanisani kwa mfano naanzisha wimbo ambao unazungumzia masomo, nakuta kwamba wanakwaya hawajaandaa wimbo huo. Kwa kweli hiyo ni changamoto ambayo huwa naipata, na ninatamani ya kwamba wanakwaya hasa walimu kwanza wapitie maandiko matakatifu, maandiko ya siku hiyo, masomo ya siku hiyo yanasemaje, halafu kuna nyimbo ambazo zinaendana na masomo ya siku hiyo. Ndiyo.
Mtazamaji, lafudhi hiyo unaisikia hiyo ni ya Kitanzania hiyo? Sio lafudhi ya Kitanzania, jitambulishe kutoka wapi Father? Nigeria, Kongo, wapi?
Mimi ni Mkenya kutoka Kakamega, Mluya mwenyewe.
Basi mimi namfahamu vizuri, yaani katika mambo ya hapa Father yuko vizuri kweli kweli. Basi nisikupotezee muda bwana, bila kupeleka moja kwa moja kwa wanakwaya sasa hivi ili waweze kusikia vitu ambavyo Father huyu anaviongoza kiliturujia. Kwa hiyo usiondoke hapo, baki hapo. Kama nilivyokuambia, safari yangu ilikuwa bado haijaisha. Nilikwambia kwamba nakwenda kwa wanakwaya, sasa ndo nakwenda moja kwa moja kwa wanakwaya ili ukapokee vile vitu ambavyo nilivyokuwa nimekuambia, kuimba na kumsifu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli katika nyimbo zetu za Dominika kama kawaida yetu. Unawaona wenyewe wanavong'aa watu wangu hapa, si mchezo. Vitu vile vile ninavyozungumza kila siku, mabega juu, unajimwaga, unajichanua. Nimefika sasa. Unaona kikosi hapa? Unakiona kikosi ndugu yangu? Bado narudia tena kusalimia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Sasa kama nilivyozungumza tangu mwanzo kwamba sasa nimekuja katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Relini kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Nyimbo ni zile zile za Dominika. Siku kama kawaida, saa kama kawaida, na dakika kama kawaida, ili Mungu apate kutukuzwa katika roho na kweli. Kama unavyoona yange yange wanavyoonekana huku nyuma yangu hapa. Kazi ni kazi tu hapa leo. Kazi ni kazi tu hapa leo. Mimi ni Deo Kalolela siku zote katika nyimbo za Dominika na kukaribisha sasa uwe pamoja nasi. Naam, ndugu zangu wanakwaya, tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Bado sijaona tabasamu, taifa kubwa, taifa la Mungu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Jamani, niwakaribisha katika kipindi cha nyimbo za Dominika kwa ajili ya kumsifu Mungu. Karibuni sana ndugu zangu. Unaowaona hawa ni kwaya ya Mtakatifu. Naomba mjitambulishe nyinyi. Kwaya Mtakatifu nani? Margaret Maria Alacoque katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Relini. Si watu wa mchezo hawa, ni taifa kubwa mimi huwa nawaita kwa sababu ninawafahamu vizuri hawa. Mambo yao sio ya kawaida na kuhakikishia kama hujawahi kusikia vitu vizito basi utakuja kuvisikia leo katika siku zote za maisha yako. Wanafanya vitu ambavyo si vya kawaida. Ndugu zangu, wanawaangalia kule, mwambie nyi wenyewe, sio naongea mimi. Wategemea kupata vitu gani hapa? Vitu vizuri sana. Nimuulize mmoja hapa, mama wangu hapa, maana naona tabasamu lako ni kubwa na mwanya unavyoonekana hivi si mchezo hapa. Ehe, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Watu wategemee kupata kitu gani hapa?
Yaani wategemea kupata vitu adimu sana kutoka kwa kwaya Margaret Maria Alacoque.
Vitu adimu sana. Vitu adimu sana ambavyo katika ulimwengu hujawahi kuvipata. Sasa mimi bwana, siku zote huwa sipendi kuongea maneno mengi. Huwa napenda siku zote kwamba upate vitu ambavyo kitu roho inapenda, kitu roho inapenda. Kwa hiyo bado nakualika, mwambie yule na yule, mpigie simu na yule na yule na yule, kwamba waambie bwana vitu vimeiva.
Leo Kaloleni ameingia mzigoni, ameingia kwenye kazi, anatuletea vitu ambavyo adimu sana kama wanakuwa wenyewe walivyoongea. Usiondoke hapa, tunakwenda mapumziko madogo, alafu tunarudi sasa kuleta vitu ambavyo vikali utawasikia katika wimbo wa kwanza, watapiga wimbo wa katikati, wimbo wa shangilio na antifona ya komunyo, baadaye watatumwagia wimbo ambao kitu roho inapenda huwa anasema siku zote. Lakini mwanzo tunaanza na wimbo wa mwanzo ambao tunaanza njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Baki hapo hapo, usiondoke, tunakuletea vitu.
Njoni tuabudu, njoni tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Njoni tuabudu, njoni tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana yeye ndiye Mungu wetu, nasi ni kondoo, kondoo wa malisho yake. Kwa maana yeye ndiye Mungu wetu, nasi ni kondoo, kondoo wa malisho yake. Msifanye migumu mioyo yenu, kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa, siku ya Masa jangwani. Njoni tuabudu, njoni tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Njoni tuabudu, njoni tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana yeye ndiye Mungu wetu, nasi ni kondoo, kondoo wa malisho yake. Kwa maana yeye ndiye Mungu wetu, nasi ni kondoo, kondoo wa malisho yake.
Hapo ndipo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakanipima, wakayaona matendo, matendo yangu.
Njoni tuabudu, njoni tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Njoni tuabudu, njoni tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana yeye ndiye Mungu wetu, nasi ni kondoo, kondoo wa malisho yake. Kwa maana yeye ndiye Mungu wetu, nasi ni kondoo, kondoo wa malisho yake.
Tumwimbie Bwana,
Tumfanyie shangwe,
tumwimbie Bwana.
Tumfanyie shangwe.